Amen. Ndio, sasa unaweza niombea niamke niende nikunywe breakfast, lakini nashukuru sana kuwa hapa.
Unaelewa?
Siku moja ukuje kwa ile live yangu, uhubirie watu hapo hapo, kuna kuanga na watu wengi sana. Ukuje uhubirie watu pale.
Eh.
Kuna kuanga na watu wengi. Nikifungua live yangu inakuanga na watu wengi. Sasa saa yenye uko free na unataka kuhubiri uniambie tu, unifollow utaniambia, alafu utakuja pale uhubirie watu na utangaze neno la Mungu.
Ah, asante, asante, asante. Kwa hivyo wewe unakuanga live muda gani?
Mm. Mimi nakuwa live kila saa, hata saa hii nikitoka hapa nioge nikunywe chai, utaniona tu live eh. Nikikuja pale na nimefurahi sana. Mimi nilikuona, niliona video yako juzi ukiombea msichana fulani, na mimi tu nikapita tu nikaona msichana mwingine hapo, ulikuwa unaomba tu, haukuwa live, ni video umeweka. Alafu sasa leo tena nimekuona ukihubiri eh. Nikaingia tu nikakasimu hapa na nimelala tu hapa na kusikiza. Alafu nikasema wacha nipande juu tu hapa nikuje tu niseme nisikie utaniprofesa ya nini, kwa sababu mapasta wamekuwa we wacha tu, lakini Mungu akubariki na akutumie kwa hiyo njia anakutumia. Naona unapenda Mungu kwa roho yako, unapenda Mungu kama unaweza tenga mahali hata hakuna nyumba hapo, na umeweka tu, unaamini ya kwamba imani yako iko juu sana, imani yako iko juu, na watu wengi wetu tunashindwa na kuwa na imani. Unaona ile kutafuta kitu inaitwa faith ni kitu ngumu sana eh? Hiyo kitu inaitwa faith, kukuwa na hiyo ndio kitu yenye inatuma hata mimi mwenyewe saa zingine naamka nasema naomba hiyo wiki naomba, alafu wiki hiyo ingine hata siombi. Unaona, nimeenda kanisa, naenda kanisa, nasema sasa Mungu amebadilisha maisha yangu, nakuja na siku mbili hiyo mambo imesahaulika, lakini wewe uko na imani. Mimi nimeshangaa kwa sababu kama wewe unaamini hata hujaweka kanisa hapa na ushaweka madhabahu tayari hapo, hiyo ni neema kubwa sana, na Mungu akupeleke mbali na Mungu afungue kanisa lake na akutumie kama mtumishi wa Mungu na ufanye mambo makubwa.
Amen.
Na nimependa hiyo story ya bibi yako eh?
Amen.
Hiyo.